Ambao ni wazazi wa wanafunzi pamoja na wazee kutoka maeneo yanayokumbwa na ukame katika kaunti hiyo ya Kajiado wamekuwa wakifika katika shule zilizoko karibu na makwao ili kupata chakula cha mchana bila malipo. Wengi wa wazazi na wazee wamekuwa wakiishi katika mazingira magumu baada ya kupoteza mifugo yao kutokana na ukame unaoendelea humu nchini, huku wengi wakiishi kwa chakula cha msaada. Imekuwa ni desturi kwa wazazi kuingia shuleni kisiri wakati wa chakula cha mchana, kupanga foleni ya chakula na wanafunzi kutosheleza njaa yao.
Ningeambia walimu watoe hata watoto wa junior.
Katika shule ya msingi ya bweni ya Ilbisil huko Kajiado ya Kati, hali imekuwa ya kawaida. Wazazi huenda kwa afisi za utawala wakiomba vyakula, huku wengine wakifika shuleni kula na wanao.
Hata watoto ya shule anakaa nyumbani, hakuna chakula. Iko ni kiangazi inafije sana. Niaku anaomba serikali anasaidia, ama watoto anakaa nyumbani ama hakuna chakula. Niaku anakufa iko ya milima ama hakuna chakula kwa nyumbani.
Inakujaga shule kutafuta chakula kwa sababu njaa imezidi, ng'ombe ameisha, jua imezidi, badala ya kwenda kuiba inakuja kula na watoto. Mwalimu anasaidiaga sisi wakongwe kupatia chakula.
Mwalimu mkuu wa shule ya Ilbisil Daniel Lantai amesema kila mara huwaruhusu wazazi kupanga foleni ili kupata chakula cha mchana. Hata hivyo, Lantai amesema wazazi wanaishi kwa dhiki, kwani wengi hawana uwezo wa kulipa karo ya shule, akisema ukame unaoendelea umeathiri sana taasisi ya elimu.
Wazazi wenyewe wengine wanakuja hapa wakiomba chakula ya kwenda kupika angalau siku hiyo, wengine wanakuja na hata wanaomba ya kula siku hiyo, si eti tu ya kupeleka nyumbani. Anasema mwalimu, kwanza nipatie hata mimi lunch saa ile watoto wanakula. Na hata karibu kila siku unakuta wawili watatu wamefika hapa. Hata kama kuna hawaombi hiyo lunch, unaona tu ni yenyewe wanakuja kutafuta, kwa sababu wanakuja wakisimama simama hapo karibu na dining hall. Finally itabidi wapewe. Mimi mwenyewe nitaitwa ama mwalimu wa duty ama senior teacher ama deputy authorize.
Wazazi wanashikilia kuwa wamekuwa wakilala tumbo tupu majumbani mwao, jambo linalowafanya kuchangamkia chakula cha mchana shuleni.
Wengi wao wanagojea wakati mahindi inapepetwa na maharagwe, wanategea wanakuja kuokota ili waende wapikie watoto wao nyumbani.
Hata saa ya kupepeta siku hizi tumebadilisha.
Hii wakati wa kupepeta kitambo tulikuwa tunapepeta asubuhi na mapema, lakini sasa tumehairisha kwa sababu wanajua wakati wa kupepetwa watapata ile mahindi na maharagwe waweze kuokota waende wapikie watoto nyumbani.
Anakuja shule anakula keseri, hata mtoto yangu ama hakuna chakula nyumbani, anakufa ng'ombe, mbuzi amekufa, punda, hakuna kanyumba kitu yote. Hakuna ninye anafaa nguo hata viatu.
Njaa imezidi.
Kwa hivyo mambo ya kiangazi ni real huku, tumeona, tumeshuhudia ng'ombe ikifa, tumeshuhudia watu wakihangaika kutafutia nyasi, tumeshuhudia wakihama, na sasa imefika mahali ng'ombe imeisha. Hatujui ni nini itaendelea kwa hii community ya Wamasai.
Mwenendo huo mpya umeenea katika kaunti nzima ya Kajiado. Kulingana na takwimu za hivi karibuni, zaidi ya familia 400,000 zinakabiliwa na njaa na zaidi ya mifugo milioni 1 kufariki.